Donated, which is 30 minutes. That
Hatimaye kesi kuhusu mchakato wa BBI katika mahakama ya rufaa imeanza kusikizwa hii leo, wakati jaribio la kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu wa mwezi uliopita uliosema kuwa BBI si halali kisheria.
There is no mention in our Constitution of unamendable or eternal clauses in our Constitution.
When you say, can you have the president, for example, coming up with a proposal? That is a possibility, my lord. It's actually a possibility that a president can make a proposal that can be picked up and that can be the genesis of a popular initiative. But until a million signatures are obtained, it is not a popular initiative.
Baadhi ya masuala yaliyoibua utata ni iwapo rais ana uwezo wa kisheria kuanzisha mchakato wa kubadili katiba kutumia njia ya mpango maarufu, na ikiwa muundo wa kimsingi wa katiba unaweza kubadilishwa kupitia mfumo wa mageuzi ya katiba wa BBI.
In the circumstances of this appeal, did the president initiate it in his personal capacity or in the official capacity? That appears to be the tension in the judgment of the High Court.
The finding by the court that the reason why the president should not be involved in the popular initiative was purely because the president has the option of going to parliament. And the suggestion that was made by the court, not even the suggestion, the finding, was that to that extent, therefore, the president should utilize the Article 256 route and leave the Article 257 route only to those who have no access to parliament. And the point that I was making is that, in fact, the people have an option of going to parliament through Article 119. So both the president and the people can access parliament.
Hii leo mawakili wa mwanasheria mkuu wakiwemo Ken Ogeto, George Oraro na Kamau Karori walipinga uamuzi wa mahakama kuu mbele ya jopo la majaji 7 wa korti ya rufaa lililoongozwa na Daniel Musinga. Mwanasheria mkuu alihoji kuwa Wakenya wana nguvu ya kubadili kipengee chochote cha katiba na kuwa majaji wa mahakama kuu walikosea kuamua kuwa haiwezekani kubadili vipengee fulani vya katiba vinavyoashiria muundo wa kimsingi wa katiba ya Kenya. Upande huo unaunga mkono BBI pia ulisema Wakenya lazima wapate nafasi ya kupiga msasa katiba kupitia kura ya maamuzi, kwani ni wao wanaoitumia na kwa hivyo mahakama haina nguvu ya kuwazuia kufanya hivyo. Hata hivyo, majaji waliuliza maswali mazito kuhusu njia ya kufuata katika kuandaa kura maamuzi na kubadilisha katiba, mawakili hao wakihoji kuwa koti inafaa kungoja kura ya maamuzi ifanyike kisha watoe kauli yao iwapo zoezi la kura hiyo lilifuata sheria au la.
Even the supremacy of the Constitution, the provisions in relation to the supremacy of the Constitution is amendable.
So Senior Counsel, to get you right on what you're saying and your statement earlier that every society has a basic structure, the question is the amendability.
Amendability.
So do I get you to say that every article in the Constitution is amendable as long as it is done constitutionally?
You got it right, my lord.
That is your
That's our submission.
That's your submission?
Yes.
Mawakili wa kamati ya BBI na kinara wa ODM Raila Odinga, ambao pia wanataka BBI irejeshwe, watajieleza kesho mahakamani. Kusikizwa kwa kesi hiyo kutamalizika Ijumaa wiki hii. Giverson Maina, K24, Nairobi.